Naam, katika Pitapita za kwangu kwa kidocho tu asubuhi ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikafika katika eneo la Transmara kule Narok, ambapo basi mke wa mwanasiasa mmoja aliyebwagwa katika uchaguzi uliopita aliwatengea wafuasi wa mumewe nyumba kando na yake ili wawe wakijipikia na kulala huko. Habari zinasema kuwa licha ya jamaa huyo kubwagwa katika uwanja wa siasa, baadhi ya wafuasi wake wamedinda kubanduka kwake wakiamini atapata kazi kubwa serikalini hata nao wanufaike. Na baada ya muda mrefu jamaa hao wakidandia kula na kunywa kwa mwanasiasa huyo, mkewe alichoshwa nao na kuwataka wacheze kando. Yaani mtu mmekuwa na yeye, mmesherekea na akakosa mka campaign, akakosa kushinda. Na baada ya kukosa kushinda bado mko hapo, mko tu hapo. Nataka sasa nataka wamalize kila kitu surely. Mpaka mama akasema hii imezidi, sitawafukuza, lakini wakae kwa hii nyumba iko hapa kando, wajipikie, waache kupikiwa tu, wanangoja wakule. Anyway, sijui mama alifanya vyema au eneo la kule Transmara Narok. Naam, nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Kalambani kule Kitui. Kalambani Kitui, kuna jamaa mmoja wa hapa alimkaripia mganga vikali baada ya kuanza kuota ndoto za kutisha kila usiku pindi tu alipopata huduma zake. Ati anasema wewe ni mganga sampuli gani? Una mashetani ama vipi? Nimeanza kuota ndoto. Yasa wewe unaenda kwa mganga ndio upate msaada. Hii, oh, haya, mganga kwa biashara bwana. Kwa hivyo jamaa alienda kule ndio akaanza kuota ndoto. Utapata hizo ndoto kabisa ndio uzidi kuwa mteja. Please, wachana mambo ya mganga. Ni kwa Yesu tu ndiko kuna msaada. Nusu basi nimalizie na katika eneo la Kangemi, Kangemi hapa jijini Nairobi, ambapo kuna jamaa mmoja mkazi wa hapa Kangemi alijipata pabaya baada ya kuzomewa vikali na mkewe kwa mazoea yake ya kuchelewa kufika nyumbani. Kulingana basi na habari ni kwamba mwanadada huyo alidai jamaa huwasili nyumbani saa 1 jioni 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 hivi, licha ya kwamba huwa anatoka kazini saa 10. Anatoka kazini saa 10, anafika nyumbani saa 1. Kwani hizo 2 hours anakaa wapi? Na kazi si mbali na pale ambapo anaishi. Kwa hiyo mama anamwambia hapana, niambie ukweli, wewe unakaa wapi? Ah, okay. Aya. Wazee, fika nyumbani mapema, wacha mchezo. Anyway, angalikuwa ni utafanya nini? Naam, ukiwa na mume ambaye anafika nyumbani mapema, shukuru Mungu. Ukiwa na mke ambaye pia anajukumika pale, shukuru Mungu. Tujifunze kushukuru Mungu, la sivyo. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu nami hapa VMM. Aya, kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.